Ukitaka kuinuka kama msanii ni utoke huku uende Nairobi.
Kuna ukweli na imekuwa hivyo kitambo, but sahii I think mambo ya internet imechange hiyo story. I think wasanii wote sahii unaweza hit kutoka mahali popote. Ni kama tu sokoni, unajua hawezi uza mbuzi kijijini, lazima ilete sokoni. Feel mbaya because nyi watu wa media muongelei hayo. Mnaongelea hayo mengine. Unaona hata sasa ulishindilia hapo kwanza, hilo ndo swali uliuliza la kwanza, hili la pili. Inaonyesha priority yako iko kwa wale. Na tuliambiwa habari ni wakati umbwa ameumwa na binadamu na kucheza gospel. Hiyo ndio tutafanya. Unaona tayari vile nimechoka leo, yani hata nikifanya interview napambana kwa sababu nilipopanda jukwani niliachilia yote. So naenda sasa nitafute mahamri huku, kuna nini huku?
Kuna mahamri, kuna pweza, viazi karai.
Kuna nini nyingine? Pweza. Nataka kuona nipige saa hii ilale. Kesho tuko hapa, Saturday tuko hapa, Sunday tuko hapa.
Inakuwaje hapo? Uko safi kabisa bana. Hii ni Shampuzy Show kama kawa bana, kila siku za wiki tunakwambia tupo mitaani bana, kuhakikisha kwamba tunakuletea mastori kibao, mastori ambayo yanakuinspire na pia story ambazo zinatuinspire hapa ndani. Na leo hii tumekwambia tuko kwenye Malindi Raha Concert na kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanakuja, kuna baadhi ya magesa ambao walikuwa wanakuja, watu ambao lazima tungetaka tupige story nao tusikie inakuwaje. Inakuwaje Mr. Moji ShortBabaa?
Bana, nashukuru kwa hapa man. Tuko hapa Malindi. Yeah man.
Nataka kusalimia, Bwana asifiwe.
Amen.
Sifai kukwambia ni aje.
Iko sawa.
Uko sawa?
Iko sawa.
Uendeleaje man?
Mimi niko fiti. Nashukuru kwa hapa na enjoy Malindi eh.
Mwanzo karibu sana Malindi. Malindi unaionaje?
Malindi iko poa, imeendelea. Naona mambo ya maendeleo, naona iko Malindi iko sawa. Watu wa Malindi wako na energy, iko fiti kabisa.
Okay, ni mara ya kwanza ama umekuja Malindi?
Sijakuja Malindi tena. Yaani nimekaribia huko Kilifi huko but sijafika Malindi.
Okay, nafurahi sana kukuona kwenye hapa hii Malindi Raha Concert. Mwanzo unajisikiaje kuwa mmoja ambaye ako kwa hii siku kuanzia 26 mpaka 29?
Basi nafurahia cause venye tu inaitwa Malindi Raha, tumekuja kuleta raha, raha ndani ya Yesu, kuleta neno, kuleta mziki, kuleta hizo vitu zote. So for me nafurahia kuwa hapa. That is my first time here, but na tutakuwa na time poa sana ya kubond na watu wa Malindi. Yeah.
Okay, mziki ukoje upande wa Nairobi? Mziki na kila kitu na industry ya Nairobi iko vipi?
Iko poa, tunazidi kucheza gospel. Yeah man.
By the way, huku watu wanasemanga kwamba ukitaka kuinuka kama msanii ni utoke huku uende Nairobi.
Kuna ukweli na imekuwa hivyo kitambo, but sahii I think mambo ya internet imechange hiyo story. I think wasanii wote sahii unaweza hit kutoka mahali popote. Yeah, maybe kuna biashara na maybe kuna connection zenye maybe ziko Nairobi, kwa sababu mambo mingi, maofisi mingi ziko Nairobi in terms of ni kama tu sokoni, unajua hawezi uza mbuzi kijijini, lazima ilete sokoni. So sisi wote tunaendaga sokoni siku ya soko, tunakuja na mbuzi zetu, kondoo zetu. So I'd say hivyo ndio Nairobi, lakini maanishi hawezi kuwa na kondoo mzuri ukiwa huko kijijini na so mziki unaweza kuwa nao mzuri popote ulipo, unaweza weka kwa internet na unaweza pata recognition, but kuna vitu ambazo maybe deals, maybe companies, maybe radio stations kubwa zenye zinaenda Kenya mzima ama East Africa ziko Nairobi. So kuna part ambayo ukitaka kufika unaweza enda Nairobi, lakini kwa sasa kujulikana peke yake unajulikana ukiwa anywhere. Yeah.
Amazing sana. EP ya Boy wa Kanisa imefikiaje na imeendaje?
Imeenda poa. Hiyo ilikuwa end of last year. So tunaendelea tu huu mwaka, hatujatoa mziki vile tulikuwa tungependa, but so far so good, tunaanza kupick up pace tukimaliza mwaka.
Mapokezi yake ilikuwaje?
Ilikuwa fiti, I can say ilikuwa fiti, haikuwa mbaya, but unajua mziki pia ni kama mbegu. Kuna album unaweza toa na hit immediately, zingine tu zinaenda zikigrow. So unaona kuna ngoma zinaenda zikigrow, kuna zingine watu wanapenda hivyo hivyo pole pole. Yeah.
Naona project ya kwanza ya latest nadhani ni ile Weka Tiki, sio?
Yeah, tumefanya naweka tiki inaitwa Nasikia Kudance.
Nasikia kudance na kina Jabidi.
Yeah man, Didi man.
Ikoje pia hiyo ya kina Didi Man, ikoje hiyo?
Hiyo iko fiti, wale ni mandugu zangu, tunapenda collab pamoja, tuko na the same energy, tuko na the same vibe. So imekuwa poa sana. Didi tulikuwa naye Kale Takatifu, so imekuwa fiti.
Yeah, sure.
Yeah.
Man, umekuwa inspiration sana kwa vijana wengi sana ambao wanataka kufanya gospel na umekuwa consistent alafu umesalia hapo hapo. Ni kitu gani by the way, ni kitu gani ambacho kimekufanya u remain consistent na uka remain true kwa gospel?
I think moja tu ni neema ya Mungu ambayo iko nami. Haya, pili ni kuhakikisha that Na keep my focus, yani focus yangu iko clear ni nini na focus. So mambo napunguza, najaribu kwa neema ya Mungu kupunguza mambo ambayo yanaweza ni distract. Ya tatu ni kukuwa tuna marafiki wazuri na a good community around you ambao wanakusukuma kwenda towards the right direction, na watu ambao wanani cheer on, wanani encourage, wanatumika na Mungu kunisukuma na kunisaidia na pia kunichunga.
Au sio?
Yeah.
Kumekuwa na cases za wasanii, za baadhi ya wasanii ambao walikuwa kwa gospel wakaenda kwa secular. Unadhani ni kutokuwa na marafiki bora ama ni issue gani ambayo ina
Ya kwanza ndio muhimu, nimeanza na neema. Haya mengine yote tu ni mambo ambayo Mungu anatumia kwa neema. Kwa kuwa saa zingine sio hawa wasanii peke yake, but mtu yote kwa maisha. Wewe ukianza kushinda na mtu ambaye anapenda chapati, utajipata umekula ama sio? Ukishinda na mwingine anapenda muziki fulani, utapata huo muziki umeanza kuzoea. So marafiki pia ni kitu cha maana, na watu ambao na mazingira ambayo unajiweka kama mtu. Kuna sababu wakimbiaji wakati wanataka kuprepare for Olympic wanaendaga mahali wako na wakimbiaji wenzao na wanakaa hapo na hawatoki mpaka wawe tayari. So sijui mbona tunapuuza hayo kwa mambo ya kawaida ya kimaisha, unaona? So it is ni kitu cha maana sana ku make sure that wale ambao uko nao, wale ambao unashinda nao, wale unaoacha waingie kwa akili yako kwa njia ya maneno, wakuwa ambao ni watu ambao wananena mazuri, watu ambao wanajua malengo yako, watu ambao wanaijua ni nini Mungu anataka kufanya na wewe, ndio waweze kukuelekeza. Kwa kuwa ukishinda ukipambana kwenda hivi na mwingine anakupeleka hivi, mmoja atashinda. Either wewe utamvuta ama wewe utakuvuta. Yeah.
Inalingana na nguvu yako.
Yeah.
Pia napenda hiyo. Kama kuna msanii mmoja ambaye anaperform kwenye hii event anaitwa Cannibal. Yeye alitoka kwa secular ameingia kwa gospel. How do you feel about that ukiona pia kuna baadhi ya wasanii wanatoka kule secular wanaingia gospel?
Na feel mbaya because nyi watu wa media muongelei hayo. Mnaongelea hayo mengine. Unaona hata sasa ulishindilia hapo kwanza, hilo ndo swali uliuliza la kwanza, hili la pili. Inaonyesha priority yako iko kwa wale. Hilo ndo sipendelei. Kwa kuwa but unajua wanasemanga hivi, kwa nilisomea hii ujournalisti na tuliambiwa habari ni wakati umbwa ameumwa na binadamu, na hiyo si habari. Kwa hivyo mtu ambaye alikuwa anaimba nyimbo za Yesu kama mimi sasa niende hiyo side nyingine itakuwa story. So I can say for me napokea vizuri sana my brother Cannibal, na najua kuna wengine wengi sana wameokoka, na najua yeye ambaye amekuwa kigogo kwanza pande hii ya Mombasa, amekuwa msanii ambaye actually alipenya hata Nairobi na Kenya mzima na dunia mzima. So mimi nafurahia kumpokea katika Kingdom na nalichukua kama jambo la maana sana. Yeah.
Okay. Napenda hiyo. Kuna msanii yote ambaye umesikia wa Coast labda ungetamani pia kufanya kazi naye labda kando na Cannibal labda?
Yeah,
Cannibal ametuambia yeye ndio gospel artist peke yake Coast.
kuna FMP, kuna kadhaa, kuna David G, kuna wasanii wengi sana. So kuna JVD, alafu tunaweza fanya nao kazi. So kuna wengi sana.
Wewe unaangalia nini in case mtu anataka kufanya kazi na Moji ShortBabaa? Unaangalia nini, qualities gani?
Talent hataongelea hiyo ni obvious. Ya pili tu ni kuingiana kiroho, kuingiana kivibe ni muhimu sana. Kwa kuwa saa zingine inakuwa ngumu kufanya na mtu ngoma. Kuna watu hata wanakuja wanakuambia, "Ah, sikulipe tufanye wimbo," lakini sasa at the end of the day kama roho hajakubali, kama mambo sio muda huo, haitakataa kidogo.
Okay, mashabiki wako ambayo wako hapa wanatarajia nini? Kwa sababu unajua watu saizi leo, kesho, kesho kutwa mpaka saa tu. Tunakutegemea sana sisi kama mashabiki. Tutarajie nini? What do we expect from you?
Kucheza gospel, hiyo ndio tutafanya. Wanaona tayari vile nimechoka leo, yani hata nikifanya interview napambana kwa sababu nilipopanda jukwani niliachilia yote. So naenda sasa nitafute mahamri huku, kuna nini huku?
Kuna mahamri, kuna pweza, viazi karai.
Kuna nini nyingine? Viazi karai, pweza. Nataka kuona nipige saa hii ilale, kesho tuko hapa, Saturday tuko hapa, Sunday tuko hapa.
Ila labda ukule viazi karai, mahamri, samaki wa kupakwa, maharagwe ya nazi.
Samaki wa kupakwa, samaki wa kukarangwa, samaki wa kila aina na wataka wote
Lakini usikule ya Nairobi. Unajua karango Nairobi ndio wanakaranga, huku wanapakwa, kuna kitu wanapaka paka, alafu maharagwe ya nazi. Fiti sana.
wapake.
Lakini Lakini pweza si ni harmful kwa afya.
Sawa, ile mzuri kama ni hiyo ya kupakwa upakwe, kama ni mahamri sawa, twende nalo. Kesho tuko hapo tunacheza gospel, Malindi Raha. Guardian Angel anakuja bana, itakuwa noma sana.
Okay.
Yeah.
Shukrani sana na by the way, na hongera sana na karibu sana Malindi tena.
Asante bazee.